Hivyo sikiliza ufahamu. Mawasiliano ni neno ambalo asili yake ni wasili. Wasili lina maana ya kufika kwa mtu, kitu au jambo fulani baada ya mwendo au safari. Kwa hivyo, kuwasiliana kuna maana watu, kitu au mambo kufikiana kutoka mahali. Katika siku za jadi mawasiliano yalikuwepo lakini ya shida. Hata hivyo, watu waliwasiliana kwa kutumia moshi, ngomezi au kupiga mbiu. Mbiu hizi za jadi zilitumiwa baina ya vijiji ili kujulisha wanakijiji jambo la dharura au kuwajulisha jambo lingine lolote. Mbiu ilitumika kwa jambo la dharura. Njia za kusafirisha mizigo zilikuwa haba. Baadhi ya watu walitumia wanyama kama fahali au farasi kukokotea mizigo yao. Siku hizi mawasiliano yamepanuka sana. Mawasiliano ya kisasa yanahusisha simu, mtandao, televisheni na wavuti. Mawasiliano ya kisasa yamefanya ulimwengu wa kisasa kuwa kijiji kimoja kikubwa. Kwa kuzingatia maudhui haya, vyombo au njia kama redio, simu, waraka, ndege, meli, motokaa na wavuti vimepewa jina la vyombo vya mawasiliano. Hivyo basi yafaa tudhamini ni vipi vyombo au njia hizi hufanya kazi ya kuwasiliana na huwasilisha nini. Vyombo hivi vinaweza kuelezwa chini ya vichwa vitatu: usafiri, mazungumzo na picha. Vyombo mathalan baiskeli, ndege, meli na magari hufanya kazi ya kuwasafirisha watu kutoka janibu moja hadi nyingine. Watu wanaposafiri huwa wanasafirisha mali yao. Bidhaa kama kahawa, vyuma na mizigo mingine husafirishwa kwa meli, ndege na magari kupitia majini, hewani au barabarani. Bandari, viwanja vya ndege na barabara zimeimarishwa ili kukuza uchumi na kuleta maendeleo. Anayesafirisha bidhaa fulani na wakati huo anatakikana kukusanya nyingine, inamlazimisha asiambatane na bidhaa hizo, lakini ahakikishe zimewasili alikokusudi. Hivyo basi njia nyingine ya mawasiliano ilivumbuliwa. Njia hii ambayo ni mazungumzo hutumia vifaa kama barua, simu, barua pepe na kipepesi. Mtumiaji ataandika ujumbe wa kutuma na kuutuma kupitia shirika la posta na mashirika mengine ama mtandao. Yamkini ilihitajika kuweza kujibizana na kuulizana kati ya watu hao wawili, ndipo simu ilipovumbuliwa na kumwezesha mtu kuzungumza na mwingine akiwa mbali sana. Watu huzungumza na kufahamiana. Ilipohitaji mtu kukiona kitu anachozungumzia, ndipo ilimbidi kuunda vifaa vya kuonyesha picha kama vile televisheni. Ilikuwa fahari kubwa sana kwa Wakenya kuwasiliana na nchi ya Ghana wakati wa michuano ya mpira ya kuwania kombe la taifa bingwa Afrika. Wakenya waliweza kuina michuano ya mpira ya kuwania kombe la taifa bingwa Afrika. Yaani Wakenya waliweza kuona michuano ya mpira ya kuwania kombe la taifa bingwa Afrika. Wakenya waliweza kuiona michezo hiyo moja kwa moja, ingawa kijiografia Kenya na nchi hiyo zina majira tofauti. Mawasiliano tuliyotaja ni vyombo vya ufundi vilivyoundwa, lakini kunayo mawasiliano ya ana kwa ana. Mwalimu na wanafunzi darasani huwasiliana kutumia mikono, midomo, macho, kichwa na ishara nyinginezo. Wanapofanya hivyo huwa wanaelewana. Ndege kama kuku akihisi adui hufanya ishara au mlio fulani wa kutahadharisha vifaranga wake katika michezo. Mwamuzi huwasiliana na wachezaji labda kwa kutumia firimbi au kipenga, kengele au ishara za mkono.
Kengele pia hutumiwa shuleni ili kuonyesha kukamilika kwa kipindi au kuhitajika mahali pengine. Kwa muktasari, mawasiliano hutumia chochote ili mradi ujumbe utokao kwa mtu, kitu au mahali fulani ufike panapotarajiwa. Swali la kwanza, taja njia mbili za mawasiliano. Kwa hivyo njia mbili za mawasiliano ni usafiri, mazungumzo ya ana kwa ana, barua, simu, runinga au televisheni. Ukianza kusema ngomezi, hiyo ni fasihi ya ngoma na hiyo ilitumika awali. Moshi hapana. Watu wanatumia kuwasiliana njia zipi? Ndio hizo. Swali la pili, vyombo vya mawasiliano vimeleta manufaa gani katika maisha ya watu? Kuwasafirisha watu na bidhaa kwa wepesi. Kwa hivyo hiyo ni haya ya tano. Kwa pale haya ya tano. Ile haya inaanza bandari. Viwanja vya ndege na barabara zimeimarishwa ili kukuza uchumi na kuleta maendeleo. Anayesafirisha bidhaa fulani na wakati huo anatakikana kukusanya nyingine inayolazimika asiambatane na bidhaa hizo, lakini ahakikishe zimewasili anako kusudia. Kwa hivyo ni kusafirisha watu na bidhaa kwa wepesi. Kuwasilisha ujumbe, unaweza kusema ni ujumbe, ni taarifa au ni habari. Pia kuona matukio yakiwepo mbali. Kuona matukio yakiwemo mbali au yakiwepo mbali, matukio ambayo yako mbali unaweza kuyaona. Na mwisho kuimarisha uchumi na maendeleo. Tatu, mawasiliano yameelezwa kwa vipengele vitatu. Haya ya nne, uko pale haya ya nne. Haya ya nne uko pale. Sentensi ya tatu. Kwa kuzingatia hiyo haya ya kuzingatia vyombo. Unaona hapo vyombo? Vyombo hivi vinaweza kuelezwa chini ya vichwa vitatu: usafiri, mazungumzo na picha. Ndio hiyo. Mawasiliano yameelezwa kwa vipengele vitatu hapo. Ukianza hapo mwanzo utaona vizuri. Kuna usafiri, ukielezea unasema hatuwezi kuishi bila kusafiri na kusafirisha. Pili ni mazungumzo, tunahitaji kuwasiliana kwa hasa kimazungumzo, tunahitaji kuwasiliana hasa kimazungumzo. Picha inaelimisha au inafahamisha na kutumbuiza mtu kuona matukio wakati yalitukia. Nne, ukitaka kumwita mtu aliye mbali utatumia njia gani? Si hapa ni kutumia tu akili. Simu. Unaweza kumwashiria, si uko mbali? Unamwashiria kwa mikono, kwa ishara. Barua, redio, unaandika kwenye gazeti au kumtuma mtu. Ni nini maana ya ana kwa ana, uso kwa uso? Yaani ni hali ya pale unakuwepo papo kwa papo. Ulimwengu umekuwa kijiji kimoja kikubwa, ni maendeleo ya teknolojia yamerahisisha mawasiliano. Ukizungumzia tu teknolojia nakupa. Teknolojia ndio imerahisisha nini? Mawasiliano. Matumizi ya lugha. Kamilisha methali hizi zinazohusu usafiri. Kosoa usafiri. Cha hakuna mtu alipata. Mwenda pole hajikwai, inaandikwa hivyo. Polepole ya kobe ilimfikisha mbali. Na wale ambao wanaanza na alama za kuwakifishaji ukijibu, acha kwa alama za uwakifishaji. Sijui mtu anaanza kwa mshale, unaanza kwa kinyota au kitone au kistari. Acha. Hizi nilikufunza zote ni alama za nini? Na nikakufunza ni za kazi gani. Sentensi ya Kiswahili unaanza kwa herufi kubwa na kukamilisha kwa kitone. Angaruka juu kipungu afikilii mbinguni. Hakuna mtu alipata.
Nani amekwambia uketi pale? Rudi kwako. Hapo unazungumza tu. Rudi kwako. Mwana nilikwambia uketi hapo, hapo unapiga makelele tu. Rudi huko. Si kwa nini mnageuza geuza? Umeenda huko nyuma kufanya nini na wewe? Huko unapiga kelele tu, huko umeenda kulala. Nisikupate hapo tena. Ainisha aina za maneno katika sentensi. Na nikwambia wakati wa kuainisha unaweka nini? Herufi, si ndio? Zinazowakilisha nini? Aina za maneno. Mtoto ameketi chini ya mto. Mtoto unaandika ni nini? Nomino. Ameketi ni, na kuna mtu aliniandikia kitenzi ni ka. Si vizuri. Chini ya ni kihusishi, naonyesha uhusiano. Uhusiano wa mtoto na mto. Mto ni nomino. Andika maneno yenye muundo ya silabi ifuatayo. Umeambiwa pale konsonanti irabu, konsonanti nini? Ni rahisi kabisa. Neno kama mama, kaka, dada, bado, sawa. Eh? Kiwi, kutu. Ni nyingi tu. Taja matumizi mawili ya mshazari kama alama ya ukifishaji. Mshazari nilikuambia ni mkwaju, si ndio? Stroke. Kwanza ni kuandika akisami, fraction. Akisami. Kuandika tarehe, wakati unaandika tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2024. Kuonyesha maana sawa. Utakula ugali, unaweka mshazari sima. Ugali au sima. Au unaweza kuweka mshazari. Hii ni maana sawa. Ugali na sima ni maana sawa. Kuandika pia nini? Kumbukumbu. Na hii mifano yote unayo lakini hutaki kusoma. Soma maneno yafuatayo kisha uweke shada ipasavyo. Ua. Shaza tulisema ni mkazo ambao uko kwa silabi ya pili kutoka mwisho. Silabi ya kwanza ni a, ya pili ni u. Kwa hivyo unaweka kabla ya u. Ndevu, ndevu. Silabi ya kwanza kutoka mwisho ni vu, ya pili ni de. Unaweka pale. Kuna wale walipata kabisa zote. Chekesha. Chekesha. Silabi ya kwanza ni sha, ya pili ni ke. Unaweka hapo. Taja irabu ambazo zinatamkwa midomo kama imeviringwa. O, U. Na nilikwambia ukiandika sauti si herufi unaweka nini? Mshazari kando. Zirekebishe sentensi zifuatazo. Papu yangu ni mzee kiasi. Yaani mimi nilikuwa nashangaa uoni hayo. Babu yangu ni mzee kiasi. Tafadhali ripa kabla ya kura. Tafadhali ina da. Dal. Tafadhali lipa kabla ya kula. Watu hawa vote taka kaji gani? Hata unaona ni watu. Watu hawa wote wanataka kazi gani? Na unazoa alama zako zote 27.